Oh my God.
Jamani kubeba raha.
Baby mzito.
Ah, usiniambie mimi mzito bwana, kwani mimi marehemu? Mbona kwa hivyo bana? Afu babe, nimekumisi sana, sawa? Afu si unachelewa kuja. Mimi mwenzio, yani ukikata siku nzima tu hujaja hapa. Najisikia vibaya na weweseka. Umenipa nini wewe? Sema basi umenipa nini au uliniendea kwa nanilia? Au ulipiga simu kwa bibi yako? Nini mbona unakuwa hivyo? What happened?
Baby ndio alisema mume wako hawezi kurudi mwezi huu.
My love, just relax. Sawa? Hayupo, kapangiwa huko sijui wapi, sijui Mtwara miezi mitatu. Haji leo wala kesho, ndio kwanza mwezi wa kwanza. Kwa baba relax, mimi ni wako. Sawa?
Kweli?
My love wangu. Hivi unajua una sura nzuri sana. Sasa mbona hujachangamka wakati tumekuja tu huko nomo? Nini shida?
Amna.
Okay, nishagundua shida yako. Tusa! Tusa! Njoo. My dear. Sasa sikiliza Tusa. Kama unavyoona na mgeni wangu, kipenzi changu, handsome boy wangu mwenye mnyama. Kwenye friji kuna samaki wabichi? Chemsha alafu weka na ndizi. Alafu babe, relax, relax. Huyu ni mfanyakazi wetu, sawa? Usiogope. Hawezi kufanya chochote, sawa? Maziwa, chemsha maziwa glasi moja, alafu na hiyo supu ya samaki. Hakikisha unaipika vizuri. Sawa? Usiweke maviungo mengi. Nataka iwe supu quality. Tunaelewana dada? Mpenzi wangu ale ashibe. Alafu tena huo mdomo wako wa Kinyakyusa. Unanielewa? Nisiakute nje hayo unayoyaona hapa. Wala akija mume wangu mimi. Dada huyo mpole na mlokole hivyo hivyo, unanielewa? Haya, go. Sasa kwa na amani. Maziwa yanakuja. Ila sasa baby, kabla ya maziwa mimi nataka unipe kimoja. Kimoja kwanza afu ndo ukale mchemsho wa samaki. Unajua nimemisi mara mwisho ulinipa style moja pambe. Baby nini kwani? Mbona uko hivyo? Sikiliza. Humu ndani wala kusikunyime amani. Sawa? Sasa hivi hayupo miezi mitatu. Akirudi, kwa sababu Tusa anamudu na anaelewana ndugu yake kijiji kimoja. Nataka akirudi amwekee sumu hata kidogo tu. Hapo si utakuwa relax zaidi kuingia ndani. Utakuwa free, si ndio? Nikumbatie basi. Mbona hivyo? Changamka basi, upo na mimi kipenzi chako au unipendi? Hebu njoo basi tulale.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kuva mbari ya manji.
Kufa mbali punda milia.
Mume wangu.
Samani. Afande samani.
Mume wangu huyu ni nanili? Ni fundi vitanda.
Skola, mimi sina akili. Mimi ni mbovu wa ubongo. Kwamba yote yanayozungumzwa hapa mimi kwa siyasikii. Skola, umekosa nini kwangu? Nikufanyie nini basi walau uridhike? Kuna hitaji yote ambayo Skola mimi niomba nikaacha kutimizia Skola? Why unanifanyia hivi? Why?
Mume wangu mimi sijafanya chochote kweli, amekuja nikutengeneza kitanda.
Wewe unaongea nini mbele yangu?
Mama.
Jinga ujinga unaongea. Mimi nakusikiliza hapa. Skola, uwezo kuwa ninao. Yaani uwezo wa kufanya jambo baya mpaka sasa uko ndani ya mikono yangu. Brother, jina lako nani?
Mtaani wananiita Lizo.
Lizo. Kwa baba, wewe ni shupavu kutoka na wake za watu.
Brother, mke anauma sana. Mke anauma vibaya sana. Kwa hiyo sisi wanaume tunatoka kwenda kutafutia familia zetu. Lakini wewe mwanaume rijali, kazi yako ni kuwakaza wake zetu, si ndio hivyo?
Hamna blaza, nisamehe. Ni shetani tu amenipitia kaka. Sitorudia tena na kwa.
Wewe tazama mbele yangu. Sitaki nitoe bastora yangu nifanye kitu kibaya. Nina uwezo wa kufanya jambo lote baya mpaka sasa. Hamna namna kujielezea. Simama. Huna haya kupiga magoti. Huna makosa. Ila wewe ni mjinga na ni mpumbavu ambao umekosa kuwa na haya hata kidogo. Umekosa kuwa na chembe ya huruma, chembe ya utu. Nyumba ya mwanaume mwenzio ambaye hujui hata gharama, hujui hata bei ya tofali, bei ya mchanga, hujui bei hata ya mlango. Unaingia ndani ya nyumba yangu unasema unataka kumkaza mke wangu. Who are you? Wewe ni nani ndani ya nyumba yangu? Una mamlaka yapi? Kwa nini unataka kutumia mamlaka yetu vibaya? Kwa nini? Why? Mwanamke niliyompenda sana, mwanamke niliyomjali, mwanamke niliyemthamini kwa dhati, nikiamini kwamba no one be like a scholar. Scholar,
Mungu.
nikufanyie nini? Mwanamke nimekupenda kwa dhati, nikadiriki kutolea posa kwenu. Tumefunga ndoa kisheria. Oh my God. Sikutegemea kama leo haya ndio malipo yangu.
Mungu nisamehe, Mungu nisamehe kweli, nisamehe mimi mume wangu.
Why?
Mungu ni tamaa, tunakuomba nisamehe mume wangu.
Kaa kimya. Tusa! Tusa! Come on, mami. Sogea. Sogea hapa Tusa. Sogea. Tusa. Kwa nini uchafu wote ulikuwa unaendelea ndani ya nyumba yangu ukuweza kuniambia? Why? Kwa nini?
Samehe kaka.
Sasa sikiliza. Mimi Kariss Mtii nilikuwa mumeo. Kila chenye mwanzo huwa kina mwisho. Skola, it is over, imeisha.
Mungu, Mungu usinifanyie hivyo tafadhali, nitapeleka wapi sura yangu?
Wewe, acha kule mbele yangu. Leo unatia huruma kwangu. Nimekupa kila kitu Skola. Nimefanya kila aina ya upendo, hakuna namna ambayo sikufanyia wewe Skola. Klabu gani ambayo hukwenda? Nguo gani ambayo hukuvaa? Leo unakuja kuchita boya mmoja kama mtu wa mtaani.
Mungu nisamehe mimi mume wangu, sirudi tena kweli, usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo mimi nakuomba, usinifanyie mwenyewe, unajua tulikotoka, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo tafadhali.
Pumbavu, kaa kimya. Usinitishie machozi sasa nitakubabua. Usitaki nikatoa basoni nikakupiga kichwa. Kaa kimya. Sasa sikilizeni. Mimi Kariss Mtii niliyokuwa ni mume halali na kwenda kuwafungisha ndoa ya kihalali. Brother, sitokudai hata kosa.
Blaza samahani.
Wewe, samahani nini? Samahani nini?
Sina kazi mtaani kugumu kaka.
Simama. Stand up. Pumbavu. Skola, kuanzia leo wewe ni mke halali wa Lizo. Nataka muwe mashahidi wa ndoa yangu. Huyu mnamwona mbele yenu ambaye alikuwa ni mfanyakazi wangu wa ndani, kuanzia leo ndio mke wangu halali. Tusa, sahau shida zote, tabu, masimango. Chukua mabegi yao hapo, nguo zao zote, waende nje. Toka. Toka nje nyumba yangu, mbabu. Nenda, nenda huko nje. Shenzi kabisa.
Nguo zao zote hizo. Na msimame hapo kule nje kule. Washenzi wakubwa nyinyi.